Watu wengi duniani huamini kwamba siku ya tarehe 25 Disemba ni sikukuu ya Christmas, na kwa upande wa Wakristo duniani kote husherehekea siku hiyo kama ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, ambapo husherehekea kila mwaka ifikapo Disemba 25. Waumini wengi wa dini ya Kikristo duniani kote huamini kwamba Disemba 25, yani siku ya Christmas, ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu, kitu ambacho ni tofauti kwa baadhi ya nchi kama Urusi. Unaambiwa leo Urusi ni siku ya kazi kama kawaida na hawatambui kabisa kuwa ni sikukuu ya Christmas, ambapo kwao sikukuu ya Christmas huwa wanaisherehekea tarehe 7 Januari kila mwaka. So AyoTV imepiga story na Mtanzania Jesse ambaye kwa sasa anasoma nchini Urusi na amekubali kutuelezea kuhusiana na tamaduni hiyo ya Urusi, na ametuelezea kwa kina inakuwaje mpaka wanasherehekea siku ya Krismasi Januari 7 kila mwaka. Hebu msikilize.
Kwa huku Russia leo ni tarehe 25 mwezi wa 12, ni Jumatatu kama zilivyo Jumatatu nyingine nzuri kabisa, Blue Monday. Ni siku ya kufanya kazi, ni siku ya kusoma, sio sikukuu kama inavyofahamika kwa mataifa mengine na huko Tanzania kwamba leo ni sikukuu. Kwao ni siku ya kawaida kabisa. Hii inatokana kwamba ni nchi ambayo ina dini tofauti kidogo na bara la Afrika. Mimi hata even sehemu nyingi ni asilimia 75 ya watu wa huku wengi wao ni wanaabudu dini moja inaitwa Orthodox ambayo Christmas yao ni 7 of January. Kwa hiyo tarehe kama ya leo inakuwaga ni hawajui. Kuna watu wengine ukiwaambia leo kwenye nchi yangu ni Christmas wanashangaa, yani how? Lakini ndio hivyo. Kwa international student na international people kwao it's really strange kwamba how come there is no Christmas here. Inakuwa ni ngumu sana kuamini, lakini you have to agree. Mimi nikikwambia leo nilikuwa na vipindi vitano. Nimeenda darasani na kuta Colombia wanalalamika, wanaongea kwa mwalimu kwamba inakuwaje kwamba nyie hamtambui sikukuu yetu, hii ni sikukuu yetu. Mtu ukiwasha data unaona Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas, lakini for really upo sehemu ambayo they don't know about this, so ni hali ya tofauti kidogo. Kwa hiyo Russia sikukuu yao ni ya, I mean, Christmas yao ni 7 of January, wanaanza mwaka mpya then wanafuatia Christmas. Kwa hiyo shule nyingi, wafanyakazi wengi, likizo yao inaanzia tarehe 31. Kwa kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 10, hiyo inakuwa ni wiki ya mapumziko kwa watu wote, kuanzia wafanyakazi, wanafunzi. Kwa hiyo hali ndio hivyo kama hivyo. Kwa watu inabidi waitambue kwamba Christmas zimetofautiana kwa duniani, kwamba kwa Russia kidogo ipo tofauti. Sio Russia tu, mpaka China. Unajua kuna China na wenyewe wanasema kwamba kwa hawana Christmas. Maybe kwa sababu hawana kabisa hizo dini, wao wanaabudu dini zao nyingine, lakini kwa Russia dini ipo, lakini dini ambayo inaamini kwamba Christmas ni tarehe 7 mwezi wa kwanza.
Huyo alikuwa ni Jesse kutokea Urusi na ametuelezea jinsi gani Warusi wanavyosherehekea sikukuu ya Christmas ambapo ni tarehe 7 Januari kila mwaka. Kwa stories na updates kama hizi, endelea tu kukaa karibu na AyoTV na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo, na usisahau kutembelea website yetu ya millardayo.com, Facebook, Instagram na Snapchat. Jina ni moja tu la Millard Ayo na Twitter page yetu ni AyoTV. Hii ni AyoTV Entertainment and my name is Bina Kasembo.